Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo unaochezwa kesho katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Na tayari hapa mwalimu mkuu wa kikosi cha JKT Tanzania Ahmad Ali yupo nasi kuzungumza namna ambavyo kikosi cha JKT Tanzania kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Mwalimu, karibu sana, zungumza na wanahabari, waeleze maandalizi kiujumla kuelekea mchezo wa kesho.
Okay, salamu alaikum. All preparation tuko siku ya mwisho leo kwenye maandalizi. I think tulikuwa na siku 3 mpaka 4 za maandalizi baada ya mapumziko ya kile ambacho kilitokea. So obviously group la wachezaji wote ambao niko nao wako kwenye hali nzuri. Baadhi ya wachezaji wachache ambao hawatakuwepo kwenye mechi kwa maana ya Chalamanda aliyepata red card kwa mchezo wetu ulioisha wa Mbeya City. Mtu kama Katanga, Maka au ni watu ambao wako na injuries ambao wanarudi taratibu na kurecover, lakini obviously group lingine la watu wote wako kwenye preparation nzuri, na leo ni siku ya mwisho kuona jinsi gani ambavyo watakuwa kwenye hiyo hali nzuri zaidi. Tunaomba Mungu inshallah wawe kwenye hali hiyo ili tuweze kumaliza maandalizi vizuri zaidi katika siku ya leo.
Sawa, maswali kwa mwalimu?
Kocha Ahmadi, kwanza hongera sana kwa uteuzi. Swali langu linalenga kwenye jambo la kiufundi.
Hongera sana.
Mimi nataka nijue namna ambavyo unaenda kucheza na Simba, Simba ambayo imeshinda michezo yake nadhani miwili yote, lakini wewe ukipata sare baadhi na kuweza kushinda katika baadhi ya michezo. Umejiandaje kiufundi kuhakikisha kwamba unaenda kukutana na timu ambayo haijapoteza mchezo wala kupata sare?
Okay, asante. Kwanza kitu cha kwanza tuna respect Simba kwa sasa Tanzania, nafikiri kwa misimu karibu 6 mpaka 7 ni good team Afrika na kwetu. Wako na wachezaji wazuri wameingia kwenye this season. Wana new coach now. Nafikiri kuna new approach, new plan ambao wana work out now. Tumejaribu kuona kuna mechi mbili ambazo wamecheza za kimataifa. So homework kwetu na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Simba ilivyo kwa sasa sivyo vile ambavyo ipo. Kuna some players ambao walikuwa kwenye last season na kuna wachezaji ambao wapya wameingia kwenye this season na wana mwalimu mpya ambao I think ana philosophy yake jinsi gani ambavyo in possession and out of possession anaweza kuitengeneza timu yake. So tuna angalizo kubwa na tunajua tunakutana na timu nzuri na bora, ni good opportunity kwetu na kwa vijana kukutana na timu ya aina hiyo. So we need kuwa solid, we need kuwa compact na organization kwa maana ya 1 minute mpaka dakika ya mwisho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, umeruhusu bao kwenye mechi zote ambazo umecheza. Kwa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, matatizo ya kuruhusu mabao, moja, ningependa kujua ni swala la upya wa partnership ya safu yako ya ulinzi imesababisha hayo au mfumo wa kiuzuiaji umesababisha hayo? Lakini pili, unajipanga vipi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Simba ambao wana strong attack ukiangalia namba zao za ligi ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa Afrika?
Yeah, I think kwenye kila moment ya football, kwenye kila mechi kunakuwa kuna problem. Problem ya kuruhusu goli is not about the defenders peke yao. Timu ina defending general team. Kama mistake imetokea, it means inaweza kuwa imetokea kwenye block moja kwenda kwenye block nyingine. So kama mwalimu na staff ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwafanya bora hizo block, tunaweza kufanya bora individual, kama ni kosa la individual na collective. So tunaona kila mechi jinsi ambavyo inatokea kwenye hizo moment, lakini mimi nachoamini kama tunaweza tukashindwa kuwa comfortable, tukashindwa kuwa na well organized, tukashindwa kuwa na communication nzuri kwenye any moment, kama tuna mpira na kati hatuna mpira tunaweza tukafanya makosa, lakini hatuwezi kuwa na 90 minutes bila kukosea. Kwenye football hiyo haipo. So hata wao pia wanaweza kukosea, sisi tukatumia ile nafasi. Upya wa wachezaji ama jinsi gani ambavyo tuna defend, kama mwalimu ni homework kwetu kuona jinsi gani tunataka kuwaweka wachezaji kuwa bora kwenye kila moment, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira, na kuwafanya kuwa Wa enjoy kwenye kile kitu chao. Kama defender basi enjoy kuzuia, kama ni midfield pia enjoy, kwa sababu ni vipindi viwili kwenye mpira. Tunao na hatuna. Kwa hiyo bado ipo kwetu, ni kitu ambacho tunakiona, tuna kicorrect, sio kwamba tumeacha au tunakubali kila mechi turuhusu goli. No. Ni kazi ambayo tuna homework every day, every day ili kuweza kuwa vizuri zaidi uwanjani.